QTV, WeSetStandards.
Bana, Mei 23 ni miongoni mwa siku ambayo imeget busy sana kwenye social media, of course, especially Instagram, na hii ni mara tu baada ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava Industry. Hapa namzungumzia Mimi Mars pamoja na Marioo Toto Badi Toto Baya kujisemea madam dada mkubwa aka Mange Kimambi kwamba wamechafua hali ya hewa. Sasa issue ni baada tu ya Mimi Mars kupost kwenye Insta story picha ambayo ilikuwa imeonyesha akiwa amekumbatiana na Marioo, lakini pia baadaye Marioo pia mwenyewe kuposti kwenye feed kabisa ya Instagram page yake na kusindikiza posti hiyo na bonge moja la caption ambalo limekuja kuleta maswali mengi sana kwa watu ambao wanamfuatilia especially pale Instagram. Alichokiandika Marioo baada ya kuposti picha ambayo inamuonyesha imemkumbatia Mimi Mars, aliandika, na nyumbani pia nitaweka swimming pools, unapenda kuogelea? Of course. Na hii imekuja mara tu baada ya story yake ya jana mapema tu ya kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilishawahi kumuumiza kwenye maisha yake especially kwenye upande mzima wa mahusiano ni siku ambayo anamuona bidada Mimi Mars anaogelea kwenye pool akiwa na Diamond Platnumz. So kwa hiki ambacho kimeonekana leo kwa hii picha, jamaa amesema kwamba na nyumbani pia atawekwa swimming pool kwa maana si anapenda kuogelea. Lakini katika hiyo post pia miongoni mwa celebrity ambao walipita na kuweza kucomment pamoja na Idris Sultan ambaye alisema wadada waliokuzwa Arusha bwana wanajikutaga magangster sana, ila ndo kama hivyo, mwisho wa siku wanawapenda kishenzi wanaume ambao wanapenda kulalamika mara oo najiua, mara oo naumia. Haikuishia hapo, lakini pia hata Big Brother Biasi Malenga, of course mwanahabari by this time ni mmoja kati ya mtumishi wa serikali, alisema Idris ni sikukamata, lakini G Nako Warawala kapita na vimoji vya kucheka huku Whozu akisema weka ndugu yangu, lakini Meda Tizi akisema tushindane kuogelea. James Turpa Turpa akasema unaizungumzia almasi ambayo ukifanyia wema haiozi, inakuwa kama zali la kulipiwa tiketi ya ndege VIP kwenda SA huko ambako Mfalme Sultani aliishi kipindi fulani. Hii ni falsafa ambayo ameitumia James Turpa Turpa kwa sababu tunafahamu Idris Sultani miongoni mwa Watanzania ambao walishawahi kuondoka na tuzo ama na lile bingo la kuwa mshindi wa Big Brother Africa, of course, ambao mara nyingi huwa makazi yake yanafanyika pale SA kwa maana South Africa kwa Madiba kabisa. Lakini Mkaliweni Original akasema mmekutana wote weupe, wakacheka sana, na mwisho siku pia mchango umekamilika hivyo. So tukienda mbali katika hili ni kwamba inaonekana kama rasmi sasa wawili hao wanakwenda kuweka wazi mahusiano yao, japokuwa kuna baadhi ya stories zinahusanishwa, huenda kwa kuna project ambayo inaachiwa, kwa maana kuna ngoma ambayo imefanywa kati ya Mimi Mars pamoja na Marioo Toto Badi Toto Baya, lakini kwa namna ambavyo mitandao ime get busy bana, anything can happen kutoka kwao kuanzia sasa hivi. Huenda wakawa rasmi wanakwenda kutu introduce kwamba wao ni wapenzi, ama wanakwenda kuachia track yao mpya bana, so mchongo chochote ambacho tutafanya, as long as pia sisi tumepata story, hilo ndo kubwa zaidi kutokea IG. Hii ilikuwa ni QTV. Make sure unabaki nasi kwenye Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kama QTV Tanzania. Mimi naitwa Plus